Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha almushrikun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahir rahmanir rahim. Tukiendelea na tafsiri ya Suratul Baqara, leo tunaondokea aya nambari 253. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Tilka rusulu, hiyo mitume ambayo tumeitaja huko nyuma tukasoma habari zao. Faddalna ba'dahum, tumewatukuza baadhi yao, hawako sawa, kuonyesha kwamba mitume wote hawako sawa sawa kidaraja, kila mmoja ana daraja zake. Faddalna ba'dahum, tumewafadhilisha baadhi yao ala baadhi, kuliko wengine, wanapishana kiutukufu, hawako sawa kiutukufu. Minhum, wako ambao man kallama Allahu, ambao Allah alizungumza nao ana kwa ana, ambao ni Nabii Musa alayhi salam. Hakutumwa malaika kupokea maneno kwa Allah na kupeleka kwake, yalikuwa anazungumza naye moja kwa moja. Lakini kuna wengine warafaa ba'dahum, akawanyanyua baadhi yao darajati, kwa daraja nyingi kuliko wengine, kama Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye pamoja na kwamba ni mtume wa mwisho katika kuja lakini yeye kawapita wote kidaraja, kwamba ndio mtume bora zaidi na mtukufu zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ataina Isa ibn Maryama, na tukampa Isa mtoto wa Maryamu albayinati, tukampa miujiza ambayo kwa miujiza hiyo yanaonyesha kwamba yeye ni mtume aliyetumwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kama vile kufufua wafu, kuhuisha kuponyesha wagonjwa, vipofu, mabalanga. Ni katika miujiza ambayo Allah alimpa kutilia nguvu na kuonyeshia kwamba yeye ni mtume. Lakini mbali ya miujiza ambayo tulimpa, wa ayadnahu, tukamsapoti kwa kumpa nguvu, biruhil qudusi, kwa kumfuatanisha na Roho Mtakatifu, kwa maana ya Jibrilu alayhi salam. Walau shaa Allahu maktatala alladhina min qabl min ba'dihim. Sasa ikiwa huko nyuma kulipita mitume kama tulivyoona, yawaje sasa waliokuja baada ya mitume waje watafautiane? Hakukuwa na sababu. Ndio maana Allah anasema walau shaa Allah, ingetaka Allah, maktatala, wasingegombana, wasingetofautiana, wasingepigana, alladhina min ba'dihim, wale ambao walikuja baada ya mitume. Allah subhanahu wa ta'ala ametuma mitume wengi tu, lakini hakutuma mitume hiyo kwa sababu anajisikia raha kutuma mitume, kwamba aambiwe ana mitume wengi. La, kwamba mitume waliotumwa walitumwa kwa sababu. Anapelekwa mtume, akifika yule mtume anakuta watu hawamtambui Allah subhanahu wa ta'ala, hawajitambui wenyewe, waishi tu wanavyotaka wenyewe, kama kwamba hakuna muumbaji aliyewaumba na kuwapangia taratibu. Ndipo Allah anampeleka mtume kwenda kufahamisha watu kwamba nyie mmeumbwa na yuko aliyekuumbeni, apaswa kutumikiwa peke yake na lazima afatwe yeye. Mtume huyo kuanzia Nabii Nuhu alayhi salam, si kwamba Nabii Nuhu ndo wa mwanzo, mwanzo ni Adam alayhi salam, akaja Idrisa, lakini Nuhu tunaitwa wa mwanzo kwa sababu huku kwa Adam na mpaka kufikia Idrisa, kana nasu ummatan wahida, watu wote huko walikuwa watu kwa kitu kimoja, wanampwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Vurugu na shida ilianzia pale baada ya Nabii Idrisa kuondoka.
Ndio watu walikuja kufanya shirki, wakatengeneza sanamu, wakawa wanaziabudu sanamu kwa majina ya watu wacha Mungu waliokuwepo, kina Wadda, Suwaa, Yaghutha, Yauka na Nasra. Wakawa wanaabudia. Walipofika kuabudia sanamu, ndiyo Allah mtume wa mwanzo ambaye aliyompeleka kuanza kupambana alikuwa ni Nabii Nuhu alayhi salam. Sasa Nuhu alayhi salam kaenda kalingania watu, kila alivyojitahidi watu hawamuelewi. Allah anasema kafanya kazi ya kuwaita watu katika dini ya Allah miaka 950, alfan illa 50 ama, miaka 950 ya kulingania tu, na watu aliyowapata ni wachache sana. Lakini mwisho wa siku wale wabishi Allah aliwaangamiza wote, wote aliwaangamiza. Walibakia wale wema ambao walipanda jahazi pamoja na Nabii Nuhu alayhi salam. Sasa ikiwa ni hivyo kwamba walibakia wema, sasa huyu mtume aliyekuja baada ya Nuhu kwa nini apate kazi? Kulikuwa na sababu gani ya kuja mtume wakati kesha kuja Nuhu, kesha lingania, wabishi weshahamishwa, weshahangamizwa, hakuna tena kafiri katika dunia, wamebakia waumini. Maana yake sasa kusingekuwa na shida tena. Lakini wale wale wanazaana, wanaharibika, wanaharibika mpaka wanakuwa hawamtambui tena Allah subhanahu wa ta'ala. Allah analeta mtume mwingine. Anapokuja mtume mwingine anabishiwa kama kwamba hakujapita mtume huko alikotoka. Sio kama tufahamiana? Hivyo hivyo mpaka kufikia kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye ndiyo zaidi ilikuwa kute barabara imeteremka, tunasema alefaluda, kwa sababu weshapita kabla yake mitume kadhaa wa kadhaa. Kwa ina maana yeye alipokuja alikuwa akute watu tayari wamtambua Mungu tayari, asipate shida, hakuwa na ubishi, ingekuwa hivyo. Lakini anakuja kama kwamba hakujapita mtume huko nyuma. Sasa ndo Allah anasema walau shaa Allah, Allah engetaka maktatala alladhina, wasingepigana wasingefanya ubishi wale ambao min ba'dihim, waliokuja baada ya mitume, kwa sababu mitume walikushasafisha dawa yao. Min ba'di ma ja'atuhumul bayinatu, baada ya kushakujiliwa na ubainifu wa wazi kupitia mitume ambao wamekuja nyuma. Lakini haikuwa hivyo, Allah hajataka hivyo. Walakin ikhtalafu, lakini wamekhtalifiana, wamekuja kutofautiana, wakagawika makundi mawili. Faminhum man amana, wapo ambao wanamuamini mtume aliyekuja, wa minhum man kafar, wengine wanamkataa mtume kabisa. Akarejea tena kusema Allah, walau shaa Allahu maktatalu, Allah engetaka wasingegombana, wasingepigana mpaka wafikishane kushikana mapanga wapigane vita, isingekuwa hiyo. Ingefanya kama malaika tu. Malaika wana ubishi gani? Lakini sasa Allah ingefanya hivyo pia kungekuwa hakuna pepo, hakuna moto, kwa sababu hakuna pepo ya malaika wala hakuna moto wa malaika, kwa sababu malaika wao wametakiwa moja kwa moja waongoke tu, hawana option ya kwamba wana machaguzi. Allah hakulitaka hilo kwa binadamu na majini. Alichokitaka Allah kwa binadamu na majini kwamba wachague wenyewe nini wataka. Hakutaka kuwalazimisha kama vile malaika. Ingetaka wote wengi wasingepigana, wengekuwa watu wako vizuri tu. Walakin ikhtalafu, wamekuja kutofautiana. Walau shaa Allahu maktatalu, Allah ingetaka wasingegombana, wasingepigana. Walakin Allah yafalu ma yurid, lakini Allah afanya atakalo, wala hailizwi kwa nini kafanya hivi. Ni kosa kubwa. Allah yafalu ma yuridu, anafanya analolitaka mwenyewe. La yusalu amma ya'mal, Allah haulizwi kwa analolifanya, kwa nini kafanya hivi. Lakini wahum yusaluna, waja ndio wataulizwa. Kwa hiyo Allah kwa maamuzi yake kaamua hivyo kwamba mimi sitaki nilazimishe binadamu na majini kwamba lazima wanifuate kwa lazima. Na waekea hiari, wakitaka watanifuata, hawajataka basi watakuwa hawanifuati, ila Kwa wale watakaonifuata nimeweka zawadi maalumu kwao, na wale watakaokataa kunifuata na wao kuna malipo yao. Tilka rusulu, hiyo mitume tuliyoitaja nyuma, faddalna ba'dahum, tumeitukuza baadhi yao, ala baadhi, kuliko wengine. Minhum, miongoni mwao, man kallama Allahu, wapo ambao Allah alisema nao moja kwa moja, kina Nabii Musa alayhi salam. Wa rafaa ba'dahum, na kuna wengine akawanyanyua baadhi yao darajati, kwa daraja nyingi kupita wenzi wao, kama vile Nabii Muhammad sallam. Wa ataina Isa ibn Maryama, na tukampa Isa mwana wa Maryamu albayinat, tukampa ubainifu, tukampa miujiza, ambayo miujiza hiyo ndiyo inakuja kubainisha kwamba huyu Isa ni nani, ndiyo inakuja kubainisha kwamba Isa ni nani, tukampa bayinat, miujiza. Wa ayadnahu, na tukamtia nguvu au tukamsapoti biruhil qudusi, kwa kumsaidia kumfuatanisha na Roho Mtakatifu, kwa maana ya Jibril. Walau shaa Allahu, lau Allah engetaka kwa binadamu na majini, kwa sababu mitume walishapita nyuma, maktatala alladhina min ba'dihim, wasingegombana na kupigana wale waliokuja baada ya mitume. Min ba'di, tena hasa baada maya pale ambapo jaatuhumul bayinatu, ambapo ulishawajia ubainifu waziwazi. Walakin ikhtalafu, lakini wamekuja kutofautiana, wakagawika makundi mawili. Faminhum man amana, wapo ambao waliamini, wa minhum man kafara, wengine wakakataa kabisa. Walau shaa Allahu maktatalu, lau Allah engetaka wasingegombana, wasingepigana. Walakin Allah yafalu ma yurid, lakini Allah afanya analolitaka mwenyewe. Ulaika rusulu alladhina dhakarnahum, hao mitume ambao tumewataja, laka, kukutajia wewe Muhammad au wewe msomi wa Qur'ani. Faddalna ba'dahum ala ba'dhi, tumewafadhilisha wao kwa wao, yani ba'dhum, baadhi yao kuwa wako juu, ala baadhi, kuliko wengine. Fil wahyi, tumewatukuza kuliko wengine katika mambo ya kiwahi. Wal atba'i, na hata kiwafuasi hawako sawa sawa, huyu ana wafuasi wengi kuliko huyu, huyu ana wafuasi wabishi kuliko huyu. Wadarajati, na vile vile kidaraja hawako sawa. Minhum, wako ambao man kallama Allahu mithla Musa, ambao aliwasemesha Allah moja kwa moja kama vile Nabii Musa alayhi salam. Hii inatumaanisha nini? Kwamba Allah ana sifa ya kuzungumza, pamoja na kwamba kuna watu wanakataa Allah hazungumzi. Ukisema Allah azungumza, ushamfananisha na kiumbe, kwa sababu kiumbe azungumza na yeye azungumza, itakuwa kama kiumbe. Allah hafanani, lakini ana sifa ya kuzungumza. Ukisema hazungumzi, manake bubu, ndio manake. Tuko pamoja eh? Na ndio maana akasema mwingine man kallama Allah, kawasemesha Allah. Allah anazungumza, kuonyesha kwamba maneno wahi huu wa Qur'ani na vitabu vyake ni maneno yake, si kama vile wanavyoamini baadhi ya watu kwamba Qur'ani au Taurati au Injili au Zaburi wanavyoamini kwamba ni kiumbe cha Allah. Allah kakiumba tu, Qur'ani ni kiumbe kakileta ulimwenguni, lakini si maneno ya Allah. Tufahamiana? Maana kuna watu wanatumia akili zao zaidi, akili ambazo ni finyu kabisa. Akili ni finyu tu, hata wewe umesomea kiasi gani, kwa akili yake yeye anaona anaingiza akilini. Hawa wanaitwa mushabbihina, lakini wenyewe hawajiiti, wanawaita wengine mushabbihina. Wewe unayesema kwamba Allah anazungumza, tuko pamoja eh? Wakuita wewe mushabbihi, kumbe wao ndio mushabbihi wanaokataa kwamba hazungumzi. Tuko pamoja eh? Kwa sababu mpaka wakataa, manake ulifananisha kwanza ndo ukakataa. Hamjanifahamu hapo? Mpaka unakataa, manake kwanza ulifananisha. Kisema anazungumza, tupo eh? Mpaka unakataa hazungumzi. Tukikuuliza kwa nini hazungumzi, sema kwa sababu ukisema azungumza atakuwa kama nani? Umemfananisha. Baada ya kufananisha ndio ikabidi ukaona hichi hakiwezekani, kwa hiyo sifa umuondoshee, useme hana hiyo sifa.
Kwa imani yako kwamba ndio wamtukuza, kumbe ndio wamdhalilisha. Maana ukimnyima sifa ya uzungumzaji, maana yake amethibitikiwa na ububu. Kwa pamoja? Yaani sifa mbili mutadaddaini haziwezi kukatalika zote. Tuko pamoja eh? Huwezi kuzikanusha zote. Lazima ukikanusha hii itakuwepo nyingine. Ukisema Allah hasikii, maana yake lazima atakuwa kiziwi. Au inawezekana akawa hasikii alafu akawa si kiziwi. Tuko pamoja? Yaani ni sifa mbili ambazo haziwezi kukanushika zote. Lazima ukikanusha moja, moja ipo. Tupo eh? Ukisema anasikia, maana yake umekanusha uziwi kwamba si kiziwi. Lakini ukikanusha hasikii, maana yake umemthibitishia uziwi. Ukisema anazungumza Allah na Qur'ani ni maneno yake yaliyozungumza, maana yake umekanusha sifa ya ububu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu anaongea. Lakini ukisema haongei, kwa sababu ukisema ongea, yani atamka herufi kama vile unavyotamka we b t th hivi, si unaona wafananisha we. Tuko pamoja eh? Lakini kule kuzungumza si maana yake kwamba eti akithibitikiwa na sifa ya kuzungumza kwamba ndiyo itakuwa keshafanana. La, anazungumza uzungumzaji ambao unalingana na nani? Na utukufu wake yeye mwenyewe. Kule kumthibitishia sifa si maana yake kwamba ndiyo anafanana. La, Allah ni pale pale kwamba laisa kamislihi shay, hakuna kifananacho na yeye, hakuna kifananacho. Walam yakun lahu kufuwan ahad, hakuna kwake Allah kufanana na chochote, lakini yupo. Tupo. Lakini vipi? Yupo, lakini hakuna chochote kinachofanana na yeye. Ukisema anazungumza, uzungumzaji wake haufanani na yeyote unayemjua wewe anazungumza. Ni uzungumzaji unaolingana na nini? Yeye mwenyewe. Twaelewana? Ukisema Allah anasikia, ana sifa ya samiu, anasikia, si ndio? Wengine pia wanakanusha, sema Allah hasikii. Kwa sababu gani? Ukisema asikia itakuwa lazima awe na mashikio sasa. Tupo eh? Kwa ukithibitisha ina maana kushatengeneza kwamba ana masikio, ushafananisha na we una masikio. Kuwa na sikio si kufanana, anayo masikio, ndio maana anasikia. Masikio yanayolingana na utukufu wake hayafanani. Tuko pamoja? Kwani kwa mfano we si unalo sikio na mie ninalo, tupo eh? La fanana na la punda la kwako? Kwani punda si analo sikio? Linafanana sikio la punda la kwako? Sungura si anao masikio? Yafanana na yetu? Yaani kila kiumbe kina nini? Lakini sikio lake lafanana na yeye mwenyewe kwa mujibu wa maumbile yake, halifanani na mwingine. Sitofahamiana? Kwa hiyo na Allah sifa yake alionayo anayo, haifanani. Kama vile ambavyo we una macho na kambare ana macho. Mamjua kambare eh? Samaki ana macho, we una macho na mimi nina macho, punda, mbwa ana macho, lakini macho yetu hayafanani na wote hao. Sasa si maana yake kwamba ukisema mie nina macho manake ushafananisha macho yako na ya sungura. La, ni kitu ambacho kinalingana na wewe mwenyewe. Kwa hivyo na Allah anaongea uongeaji unaolingana na yeye, haufanani. Na ndio maana akasema kuna mitume ambao yeye kallama ba'dhahum, amezungumza nao ana kwa ana. Tupo pamoja eh? Kama vile Nabii Musa alayhi salam. Wa minhum, na kuna wengine rafa'ahu, man rafa'ahu darajati, ambao kawanyanyua daraja nyingi tu, alia za juu kabisa. Kama nani? Mithlu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mfano Nabii Muhammad sallam halingani na mitume wengine wote. Yeye ndio mtume nambari moja kwa utukufu na kwa daraja. Na hii imethibitika hapa hapa duniani, inathibitika hii, Allah kaithibitisha kwamba yeye ndiye kiongozi wa mitume wote pale siku ambapo Allah subhanahu wa ta'ala alimchukua mtume wake alimuhitaji, akamuita kwenye safari ya Isra na Miraji. Alipofika Baitul Maqdisi alitakiwa kuswali swala ya rakaa mbili, na alikusanyiwa manabii na mitume wote walikusanywa pale. Swala hiyo akatakiwa yeye ndiyo aiongoze. Hii ni dalili kuonyesha kwamba wote ni maamuma wake. Rafaa ba'dahum darajati, amewatukuza daraja zao ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na sio yeye, na hao wengine pia wanapitana, eh? Kwa sababu katika mitume kuna manabii na kuna rusul, sawa? Manabii hawako sawasawa kidaraja na rusul, na hao rusul vile vile hawako sawasawa. Hao rusul pia watafautiana. Kuna ulul azmi minar rusul. Ulul azmi na rusuli wale watano hawawi sawasawa na wale marasuli wengine, lakini hata ulul azmi minar rusuli akiwemo Nabii Muhammad sallam, na yeye halingani na hao ulul azmi wote, hawalingani na huyu, ni kiongozi wao aliyekuwa yeye daraja yake ni bora zaidi. If kwa sababu inaonyesha kwamba Nabii Muhammad ametukuzwa zaidi kuliko wote. Idh ursila linnasi kullihim, pale alipokuwa Muhammad sallam ametumwa kwa watu wote, hawa wote wametumwa kwa makataa makataa, kwa watu wao tu. Tupo eh? Sijue Isa kwa Waisraeli, Musa kwa Bani Israeli, wengine kila mmoja kwa mujibu wa watu wa fulani, watu wake. Lakini Nabii Muhammad sallam yeye amefanywa kiongozi, ni mtume kwa watu wote. Hii kuonyesha kwamba ana daraja. Haiwezekani eti wewe mwakilishi halafu ukalingane na nani? Mwakilishi tu wa kawaida ukalingane na waziri, mtofauti. Kwa sababu wewe mwakilishi uko kwenye jimbo tu linalokuhusu wewe, si ndio? Lakini waziri ahusika na nchi nzima, au vipi? Si ndio nasemea wizara. Wizara inakuwa haihusu jimbo, inahusu nchi nzima au serikali nzima. Kwa hiyo hawawezi kufanana. Nabii Muhammad sallam yeye ametumwa kwa wote, hawa wengine walitumwa kwa watu tu fulani fulani basi. Lakini mbali ya hiyo, wa khutimati bihi nubuwa, na huo utume umekuja kuhitimishwa kupitia Nabii Muhammad sallam. Yeye ndo kaja kufunga kwamba hakuna tena mtume. Ukimsikia mtu amekuja kujinyanyua kajiita mtume, kama utapata nafasi usije ukauliza, we malizana naye huko. Tuko pamoja? Maana tunakuwa na ujinga saa nyingine sisi. Mtu anakuja anafanya kuritadi tena kufuru kubwa, halafu tuamwachia tu, ukaja mitaani ukaja ukasema kuna mtu akufuru sana, tena wajauliza kama hapa darasani kuna mtu shehe kajiita mtume tu, hukumu yake nini? Yaje nikupemia hukumu hapa. We fanya tendo halafu kaulize hukumu. Ndivyo masahaba walikuwa wakifanya radhiallahu anhu. Kuna siku moja kuna sahaba alikuwa sokoni pale Madina. Kuna mama mmoja wa Kiislamu alikuja sokoni akawa ananunua nunua mahitaji. Kuna Myahudi akamvunjia heshima yule mwanamama wa Kiislamu, kamfundua nguo mbele ya Muislamu. Muislamu hakukubali, alichukua maamuzi, akatoa upanga akakata kichwa cha yule Yahudi ambaye alimfunua kumkashifu mama wa Kiislamu, kamuua pale pale. Alafu na yeye kwa sababu wale wapo wengi nao wakamuua. Tuko pamoja eh? Halafu watu ndio wamekwenda kutafuta nini? Fatwa. Sasa kwenda kwa Rasulullah, kuna mtu kafanya hivi hivi, fatwa yake, anasema fatwa yake natoa jeshi na kwenda kupambana nao. Tuko pamoja eh? Wewe utakauje kwanza uulize fatwa, shekhe akwambie yule kamkate kichwa, huyo shekhe atakuwa salamu.
Wewe sitoa maamuzi alafu uingie kwenye lile kundi. Kuna chama kimoja watu wasiojulikana, si wako hao? Wewe toa maamuzi halafu watu wasiojulikana. Kutikana mtu kahukumiwa na nani? Watu wasiojulikana. Ndio itaheshimika dini. Au hawana kosa watu wasiojulikana hao? Hawana kosa hao. Kwa hiyo utukufu wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuliko wengine, kwanza ni kwa sababu yeye katumwa kwa watu wote, lakini pili, khutimat bihi nubuwa, utume umefungwa kwake yeye, maana yeye ni mtume wa mwisho, hakuna mtume mwingine baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana yote atakuja dai utume muongo, na huyu atakuwa ni kafiri mkubwa. Wafudhilati ummatuhu, lakini mpe jingine umetukuzwa na kufadhilishwa umma wake Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ala al-umami, kuliko nyumati nyingine zote. Ndio ile imesema Allah, kuntum khaira umma. Lakini wa ataina Isa ibn Maryam al-mu'jizati, tukampa Isa mwana wa Maryam miujiza alwadhihati, iliyokuwa wazi kabisa, adalla, miujiza inayofahamisha ala nubuwatihi, juu ya unabii, juu ya utume wake. Kama nini? Kahiyai mauta, kama vile kuhuisha wafu. Nabii Isa alayhi salam katika muujiza aliopewa alikuwa na uwezo wa kwenda kaburini, mtu ashazikwa au hajazikwa, akawa anamgusa tu, kum biidhnillah, nyanyuka kwa idhini, ananyanyuka anakuwa mzima. Ndio watu wakamwita huyo Mungu anayehuisha mauti, si Mungu tena huyo, au sio? Biidhnillah, sawa eh? Wa ibra'il akmaha, na alikuwa na muujiza mwingine wa kuponyesha vipofu waliozaliwa. Al-akmaha ni kipofu wa kuzaliwa, si kile ambaye alikuwa aona akapata upofu. Unajua Allah subhanahu wa ta'ala katika taratibu zake za kuleta mitume, alileta mitume kwa mujibu wa zama na wale watu walivyo wale watu, basi anampeleka mtume kupitia sifa kama vile walivyo, ila yeye anampa sifa zaidi kupindukia. Kwa mfano Nabii Musa alayhi salam, zama alipopelekwa ilikuwa fani ya uchawi ndiyo imebobea kwa wachawi walikuwa Waisraeli, hakuna wachawi kuliko wao. Kwa hiyo zama zile ilikuwa uchawi ndiyo jambo lililopanda juu sana. Kwa hiyo Allah subhanahu akampeleka nabii wake Musa akampa muujiza kama wafanana fanana na uchawi, lakini zaidi ya uchawi. Tuko pamoja? Wale walikuwa na fimbo na kamba zinageuka nyoka, si ndio? Na yeye fimbo inageuka nyoka vile vile. Kuna tofauti gani? Wametupa fa idha hibaluhum wa asiyuhum, kamba zao na fimbo zao, yukhayyalu annaha tasa, vinawadanganyikia watu wanaona ni nyoka, wanatembea. Fimbo zao wametupa zimegeuka nyoka. Tuko pamoja eh? Na Musa alayhi salam hakutupa jiwe, katupa fimbo vile vile, wala haikugeuka simba, na ikageuka nyoka hivyo hivyo. Tuko pamoja eh? Lakini nyoka wa hawa wao wachawi, nyoka wa Musa si wa kichawi. Tuko pamoja? Kama kwamba yafanana hivi eh? Lakini yeye kapindukia zaidi kuliko uchawi. Kwa mpaka wale wachawi wanamaliza visahani, wanasema ngoja tumtie adabu tumuonyeshe. Basi wanakuta wamemaliza spidi mpaka spidi mita ishafika mwisho. Musa yeye bado spidi inakwenda zaidi ya pale. Ndio mpaka wanasema amanna bi rabbi Musa wa Harun, sababu wanajua huu si uchawi. Uchawi wanajua spidi yake mwisho ni ngapi, na si tumekanyaga kisahani mpaka inalia kengele nda nda nda, si ndio? Sisiko gari kama hizo, ukikanyaga sana, ukifika mahala fulani inakupa taarifa, bana mkubwa, hatari hiyo, hatari hiyo, si ndio? Halafu anatupita huyu, huyu sio mchawi bwana, ndio amekuja kusujudu akanyenyekea. Tuko pamoja eh? Nabii Isa alayhi salam yeye alitumwa kwa watu ambao walispecialize na masala ya utabibu. Watu wa Nabii Isa alayhi salam walispecialize na mambo ya nini? Utabibu. Walikuwa ni mabingwa sana wa utabibu.
Allah akampeleka Isa kwa muujiza ule ule wa kiutabibu, ila yeye kapitiliza kuliko huo utabibu. Maana wao mpaka wamfanyie operesheni mtu pengine wa macho, tuko pamoja eh? Wampe dawa atie machoni, pengine ajipake, ampe vidonge ameze, ye wala hampi kidonge wala hampi dawa ya kupaka, anamuombea dua tu, macho yamerudi. Lakini yeye akawa daktari mzuri mpaka mtu kesha kufa anamnyanyua, sikawapitiliza. Ni ile ile fani kama ni utabibu, lakini umepitiliza zaidi wake yeye, mpaka unaonyesha kwamba wale matabibu waliokuwa wamespecialize wanafika pahala wanagonga ukuta, wanasema huyu jamaa huu si utabibu tu, huyu lazima atakuwa ni mtume, maana kawapindukia. Tuko pamoja? Haya, Nabii Muhammad sallam katumwa kwa watu waliokuwa wamespecialize na sayansi na teknolojia, si ndio? Watu wa sayansi na teknolojia eh? Basi na Nabii Muhammad sallam ameletwa na sayansi na teknolojia iliyowapindukia hao wenye teknolojia. Tunafahamiana? Katumwa kwa watu waliokuwa na elimu za balagha mpaka masikioni, machoni, puani, balagha zimewajaa. Ye amekuja na balagha za kuwapindukia wao. Na tunakwenda kahia il mauta eh? Wa ibra'il akmaha, na kuponyesha vipofu wa kuzaliwa, wal abrasa, na mabalanga anaponyesha. Wa ayadnahu bi Jibril, tukamsapoti kwa kumpeleka na Sayyidina Jibril alayhi salam, takwiyatan lahu, kumpa nguvu yeye, ala alqiyami, juu ya kusimamia, bi amri llahi taala, amri za Allah mtukufu. Walau shaa Allahu, lau Allah engetaka, maktatala alladhina jau, wasingepigana wale waliokuja, min ba'di rusuli, baada ya mitume, min ba'di, baada ma ya pale ambapo jaatuhumul ayatu, ambazo zimeshawajia miujiza alwadhiha, ya wazi kabisa. Walakin ikhtalafu, lakini wamekuja kutofautiana, fanqasamu, wakagawika. Faminhum man amana billah, wapo ambao walimuamini Allah, wa minhum man kafara bih, na wengine walimkufuru na kumkataa. Walau shaa Allahu, lau Allah engetaka, alla yaktatalu, wasitofautiane, wasipigane, maktatalu, wasingepigana. Walakin Allah yafalu ma yurid, lakini Allah afanya analotaka. Fayahdi man yasha, amuongoa amtakaye, ila limani, katika imani, birahmatihi, kwa rehma zake, wa fadlihi, na fadhila zake. Wayudhillu man yasha, na humuacha akapotoka amtakaye, biadilihi, kwa uadilifu wake. Kumuacha akapotoka ni kwa sababu ya Allah muadilifu, si ndio wataka mwenyewe? Sasa akikuzuia si uadilifu huo. Uadilifu akupe nini? Mnasema ndio demokrasia au nini inaitwa? Uhuru. Uwe na uhuru wa maamuzi mwenyewe, ujiamulie mwenyewe, nataka huku sawa. Huu ni katika biadlihi, anamuacha apotoke kwa uadilifu wake, kwamba si ndio wataka bwana mkubwa, haya chagua utakacho. Wa hikmatihi, na kwa hikma zake. Ulaika rusulu alladhina dhakarnahum, hao mitume ambao tumewataja, laka, kukutajia wewe. Fadhalna ba'dahum ala ba'dhi, tumewatukuza wao baadhi yao juu ya wengine. Fil wahi, katika masuala ya wahi, wal ittibai, hata kiwafuasi wanatofautiana, hawako wafuasi sawasawa, wadarajati, na kidaraja hawako sawasawa. Minhum man kallamahu Allahu, wapo ambao aliwasemesha Allah, mithl Musa, mfano Nabii Musa alayhi salam. Wa minhum man rafa'ahu, wengine amewatukuza darajati, kuwatukuza daraja alia za juu, mithlu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mfano Nabii Muhammad rehma na amani juu yake. Idh ursila linnasi, pale ambapo ametumwa kwa watu kulli wote. Wa khutimati bihi nubuwa, na utume ukahitimishwa kwake yeye. Wa fudhilati ummatuhu ala alumami, na ukafadhilishwa umma wake juu ya nyumati nyingine. Wa ataina Isa ibn Maryama almu'jizati, tukampa Isa mwana wa Maryam miujiza mengi, alwadhihati, yenye kuwa wazi kabisa, adalla, yenye kufahamisha, ala nubuwatihi, juu ya utume wake.
Kama nini? Kahyail mauta, kama kuhuisha wafu, wa ibra'il akmaha, kuponyesha vipofu, wal abrasa, na mabalanga. Wa ayadnahu bi Jibril, tukampa nguvu kwa kumpelekea Jibril alayhi salam, taqwiyatan lahu, kwa kumpa nguvu yeye, ala alqiyami, juu ya kusimamia, bi amri llahi taala, amri za Allah mtukufu. Walau shaa Allahu, lau Allah engetaka, maktatala alladhina jau, wasingepigana wale waliokuja, min ba'di rusuli, baada ya mitume kupita, min ba'di ma ja'atuhumul ayatu, baada ya kushakuwajia wao aya na miujiza mbalimbali, alwadhiha, ambayo iko wazi. Walakin ikhtalafu, lakini wamekuja kuhitalifiana, fanqasamu, wakagawika. Faminhum, mengine, man amana billahi, walimuamini Allah, wa minhum man kafara bi, wengine wamemkufuru Allah. Walau shaa Allahu, lau engetaka Allah, an la yaktatilu, wasipigane, maktatalu, wasingepigana. Walakin Allah yafalu ma yuridu, lakini Allah afanya atakalo. Fayahdi man yasha, humuongoa amtakaye, ila imani, katika imani. Sikataka kuongoka, anamwambia sawa, nenda. Birahmati, kwa rehema zake, wa fadhilina, kwa fadhila zake. Wayudhillu man yasha, na humwachia kupotoka mtakaye, sikataka mwenyewe, biadlihi, kwa uadilifu wake, wa hikmatihi, na kwa hikma zake. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, anfiqu, toweni kabisa mali zenu mlivyopewa, vile mlivyopewa vitoweni, si lazima mali tu Ulichopewa toweni. Pewa mali, toa mali. Umepewa hikma, toa hikma kwa wenzako, wape hikma. Tupo. Umepewa fikra, wape wenzako fikra katika mambo yao. Umepewa elimu, toa elimu, wape wengine. Yani toa. Anfiqu, toweni. Mimma razaknakum, miongoni mwa yale ambayo tumekuruzukuni. Tena toweni mapema, min qabli an ya'tiya yawmun, kabla haijaja siku ya kiyama, siku ambayo la bai'un fihi, hakutakuwa na dili siku hiyo. La bai'un fihi, hakuna dili, hakuna biashara. Lakini tuseme biashara, nasema dili, kwamba labda utaona mimi mambo yamenikalia vibaya, utamtafuta askari pembeni, umpe kitu kidogo ufanye biashara, manake umfanye dili, umpe kitu hongo ili wewe usameheke. Hakuna hicho kitu. Tofauti na duniani kabisa. Duniani mfukoni kwako kukiwa kumevimba, hata kama una kesi kubwa vipi, tupo Kenda ukimwaga mle mahakamani mote mle ukamwaga mwaga mle shehe, una kesi itakukamata kweli? Pengine ukienda ukaanza sijui kwa DPP kule, au sio? Itakosa ushahidi tu. Kwanza toko mahakamani haifiki, faili itakuwa halikamiliki, na ikionekana mizengo inakuwa mikubwa, linapotea tu hilo faili, limepotea. Limepotea au limepotezwa? Sasa duniani iko hivyo, akhera haiko hivyo. Hata wewe uwe una utajiri kiasi gani, tupo umekwenda na thawabu kiasi gani, huwezi kutoa hongo kwa sababu wewe uachiwe hata siku moja. La bai'un fi, ambayo hakuna biashara. Sasa wewe una kipato chako kitowe kabisa kwa ajili ya kupata kheri za siku hiyo. Wala khulla, wala hakutakuwa na urafiki wa kusaidiana kule, hakuna urafiki, tofauti na duniani. Duniani kuona balaa, ukimkuta rafiki yako pahala unasema unashukuru alhamdulillah, tupo Hata kama ulikwenda mahakamani ufika kule ukamkuta kuna rafiki yako mlisoma shirika muda mrefu hamjaonana, unamkuta kule anakupita na tai zake, shekhe uko hapa? Niko hapa. Basi ilikuwaje uko hapa? Mimi bwana nina kesi. Unakuta anakupa michongo, anakusaidia huku na huku, unasalimika, si ndio? Sasa kule hakuna urafiki. Allah anasema al-akhillau yawmaidhin ba'dhuhum li ba'dhin adu illa almuttaqin. Hao ndugu wachilia mbali urafiki, basi siku hiyo watakuwa ni maadui wao kwa wao, ila wale waliokuwa nini? Wacha Mungu. Walikuwa na urafiki wa kiucha Mungu, lakini urafiki wa kusaidiana hakuna. Wala khulla wala shafaatun, wala hakutakuwa na uombezi. Yani wewe ufanye utovu wa nidhamu halafu eti ukaombewe. La, utaombewa kwa yale mambo ya kibahati mbaya. Tuko pamoja? Walkafiruna humu dhalimun, makafiri hawa ni madhalimu.
Allah fundi wa kusema. Kuna alimu mmoja alisema, alimshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa Allah kusema walkafiruna humudh-dhalimun. Na sisi tunapaswa tumshukuru Allah kwa kusema hivi kwamba alkafiruna humudh-dhalimuna, makafiri ndiyo madhalimu. Hakusema Allah wadhalimuna humul kafiruna. Tupo? Anasema alhamdulillahi, Allah aliyesema makafiri ni madhalimu, hakusema madhalimu ni makafiri. Maana anasema engesema madhalimu makafiri tusingetoka sote hapa, kila mmoja na ushehe ulionao we dhulma wafanye, ungekuwa kafiri. Au kuna mtu hadhulumu? Sio kweli. Mimi hata mkisema mimi sidhulumu sikubali. Utakuwa hudhulumu, pengine huibi, lakini dhulma nyingine wafanya tele wafanya. Kwa mfano kuna dhulma moja hiyo yafanywa hiyo tena, mashehe ndo hao. Kila siku we una oda ya supu, si ndio? Asubuhi unapiga supu manchira nchira, sijui kama ni yale manini yale makongoro, au sio? Lakini una mke na watoto wao vipi? Unawapelekea, unakula peke yako? Usinijibu, ujijibu mwenyewe. Si dhalimu we. Sasa ingesema madhalimu makafiri, ingekuwa shida. Wale kula yao iko kwako, ulitakiwa wewe unachokula na yale, si ndio? Mtume sallam alipoulizwa haki ya wanawake kwetu ni ipi, akasema antutimahu idha ta'imta, ni kumlisha unapokula, au sio? Akusudia nini? Akusudia kwamba ukamtilie tonge mdomoni kama kinda wa ndege? Hukatazi kufa, lakini sivyo ilivyokusudiwa. Ilichokusudiwa kwamba unachokula uhakikishe na yeye ale, sio ukitoka hapa unakaa sokodomo sijui wapi, unaanza kumwambia shekhe, vipi, bei gani, niekee na zege, pigie zege chips eh? Alafu wakaa pale pale pembeni unapiga zege, unakwenda nyumbani, ukifika habari unakwenda mbweu tu. We dhalimu. Sasa Allah hakusema tushukuru sana, hakusema wadhalimuna humul kafiruna, kasema alkafiruna humul dhalimun, makafiri ni madhalimu. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, anfiku, toeni, mimma razaknakum, miongoni mwa kile mlichoruzukiwa tukuruzukuni. Tena min qabli, kabla an yatiya yaumun, kabla haijaja siku ya kiyama ambayo la bai'un fihi, hakutakuwa na biashara itayofanyika kwa ajili ya kujikomboa siku hiyo, wala khullatun, wala hakutakuwa na udugu wa kusaidia, urafiki wa kusaidiana, wala shafaatun, wala uombezi. Walkafiruna, na makafiri, humu dhalimuna, wao ni madhalimu. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, billah, kumwamini Allah, wattabau rasulahu, na mkamfuata mtume wake. Anfiku mimma razaknakum, toweni katika yale tuliyokuruzukuni, min mukhtalifi lamwali, miongoni mwa mali tofauti tofauti, alhalali, zile za halali, lakini min kabli an yatiya yaumul qiyama, kabla haijaja siku ya kiyama, hina idhin, wakati huo ikija, la bai'un fihi, hakutakuwa na biashara ambayo yuktasabu minhu, ambao watu watapata pato fulani, linsanu, mwanadamu, ma pato ambalo yanfau, litamnufaisha, halipatikani siku hiyo. Wala sadaqatan, wala urafiki, tanfau, utakaomfaa, fi wakti shidda, kwenye wakati wa matatizo hautokuwepo. Wala wasatatin, wala hakutakuwa na kiunganishi chochote ambacho tadfau dharra, kitamkinga mtu na madhara, au tajlibu nafau, kitamletea manufaa, illa baada an yadhana Allah, isipokuwa hayo yote sijui kuombewa yanaweza kupatikana, lakini mpaka Allah atoe idhni, liman yashau, kwa amtakaye, kwamba labda huyo anazo sifa za kuombewa. Liman yasha, kwa yule aliyemtaka, wayardha, na kumridhia. Walkafiruna humu dhalimuna haqa, Na makafiri hao ndio madhalimu wa kweli kabisa. Kwa nini? Likufrihim billahi taala, kwa kule kumkufuru kwao Allah mtukufu. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, billahi, kumwamini Allah, wattabau rasulahu, na mukamfuata mtume wake. Anfiqu mimma razaknakum, toweni miongoni mwa yale mlioruzukiwa tuliokuruzukuni, min mukhtalifi lamwali, miongoni mwa mali tofauti tofauti, alhalali za halali, min qabli an yatiya yaumun, kabla haijawajia siku alqiyama ya kiyama, hina idhin, wakati huo ikishakuja siku ya kiyama, la bai'un fihi, hakutakuwa na dili na biashara yote itakayofanyika pale, yuktasabu minhu, ambayo watachumua watu insanu, wanadamu, ma yanfauhu, cha kuwanufaisha, wala sadakatan tanfauhu, wala hakutakuwa na urafiki wa kumnufaisha mtu, fi wakti shidda, katika wakati wa matatizo, wala wasatatan, wala hawatakuwa na kiunganishi katikati, mpatanishi ambaye tadfa'u dharra, atakwenda kuwakunga na madhara, au tajlibu nafa, au kuwaletea manufaa, illa ba'da an ya'dhana Allahu, isipokuwa baada ya Allah kutoa idhni, liman yashau, kwa mtakaye, wa yardha, na kumridhia. Walkafiruna humu dhalimuna haqa, na makafiri ndiyo madhalimu wa kweli kabisa. Kwa nini? Likufrihim billahi taala, kwa kule kumkufuru kwao Allah mtukufu. Allahu la ilaha illa huwa, Allah ni yule ambaye la ilaha, hakuna anayestahiki kuabudiwa kwa haki illa huwa, illa yeye peke yake, mwenye sifa zifuatazo: Alhayu, ambaye ana uhai uliokuwa wa kudumu usio na mwisho, hauna ufu uhai wake. Ndio kama nilivyosema kwamba Allah anazo hizo sifa Kama una sifa ya uhai, si ndio? Si una uhai eh? Na Allah anayo sifa ya uhai, ila uhai wake haufanani. Wetu sisi una mwisho wake, wake hauna mwisho kabisa. Alqayyumu, mwenye kusimamia mambo mwenyewe. Tena la taakhudhuhu sinatun, Allah hachukuliwi na kusinzia wala naum wala kulala. Na ingekuwa na hizi sifa japo moja tungekoma. Ingekuwa na sifa ya kusinzia, ai ai ai, shekhe, hii dunia kwanza ingekuweko. Yaani wewe chukulia mfano, wewe dereva tu unaendesha gari alafu sinzia mle kwenye gari, nini kitatokea? Sasa Allah yeye ameumba masayari chungu nzima yaliyopo. Hii ya kwetu ni moja tu katika sayari nyingi, si ndio dunia eh? Na misayari yote hayo Allah ndiyo anaendesha yeye, ndio dereva, alafu asinzie. Alafu tunaambiwa hichi cha kwetu hichi ni sawasawa na Vespa barabarani huko, wakati kuna mingine ile mifuso misantela, si tufahamiana eh? Ije ipatikane ajali zigongane hizo, dereva asinzie, Samtela ende akampige mwenye Vespa puu. Ndio kama sisi tumpenda Vespa tu chiki dunia kiduchu sana, sayari ndogo sana hii. Tupo eh? Sasa muendeshaji wa zote hasinzii, halali. Ndio maana akasema mwanzo kaanza na Alhayu, lakini Alqayyum, asimamia mwenyewe. Ingekuwa na sifa ya kulala, ingekuwa hana sifa ya kusimamia. Saa nyingine ingebidi awaachie wengine kwenda kupumzika, jamani, hebu niangalizie, si ndio? Ewe na mie, hata kama una usimamizi wasimamia, saa nyingine unabidi unawaachia watu na kwenda kulala kidogo, kupumzisha akili. Ye Alhayu yuko hai, uhai ambao hauna ufu. Alqayyumu anasimamia mwenyewe mambo yote. La taakhudhuhu sinatun, hapatwi na kusinzia. Tena sinatun kwa nakira, kusinzia hata kidogo hakuna kwa aina yote. Wala naumun, wala kulala kokote kule kwake hakuna. Lahu ma fi samawati, ni vyake yeye kwa kuviumba na kuvimiliki vyote vilivyoko mbinguni, wa ma fil ardhi, na vilivyoko ardhini ni vyake yeye, kaviumba na anavimiliki. Man dha alladhi, ni nani huyo ambaye yashfa'u, ambaye ataweza kuombea indahu, kwake Allah, illa biidhnihi, isipokuwa kwa idhini yake. Nani aweza kwenda kuombea pasi na idhini ya Allah?
Allah anauliza man dha alladhi, ni nani huyo ambaye yashfa'u, ambaye anaweza kwenda kuombea indahu, kwake Allah, illa biidhnihi, isipokuwa kwa idhni yake. Sasa kama kaenda kuombea hasina idhni, nani aweza kufanya hilo? Jawabu hakuna, eh? Ya'lamu ma baina aidihim, Allah anayajua yaliyoko mbele yao waja, binadamu, majini, ndege, sijui sisimizi, vyote vilivyoumbwa Allah anajua ma baina aidihim, yaliyoko mbele yao. Yaliyoko mbele yao manake kitachotokea kwao. Tunafahamiana? Allah anajua fulani ataishi miaka fulani, na sasa ana miaka fulani, na akifika miaka fulani huyu atafanya hichi, atafanya hichi, atafanya hichi, kitatokea hichi, kitatokea hichi. Yaliyoko mbele Allah anajua, kwa maana yajayo hayajafanyika, yatakayokuja kufanyika Allah ajua. Wama khalfahum, na pia ayajua yaliyoko nyuma yao, manake yaliyopita. Ana memory ya ajabu kabisa ambayo haingii virus hiyo. Anajua uko nyuma kote huko tokea kuumba ulimwengu, Allah ajua yaliyopita, khalfahum pia. Kama we ni shekhe sasa hivi ajua kwamba ulikuwa afiriti tayari, eh? Bwana mmefurahi. Lakini sasa hivi mashallah pata hidaya, pengine hata kukanyaga ardhi waogopa, unatembea kwa tahadhari. Lakini anajua tarehe ngapi, mwaka gani ulikuwa mwizi ukiiba madafu ya watu, ulikuwa hauna mpaka wewe, yote ingia kwako. Anajua yote ya nyuma. Wala yuhituna bishaiin, lakini wenyewe waja, wala yuhituna bishaiin, hawajui lolote wao, min ilmihi, katika ujuzi wa Allah, wao hawana lolote walijualo. Tukisema mimi bwana nina PhD, wajua nini we? Ni profesa. Wala yuhituna bishaiin, wala wao hawajui lolote, min ilmihi, katika elimu yake Allah, illa isipokuwa wanachokijua mashaa, alichotaka Allah kuwatambulisha. Ndio hiyo, mimi ni profesa, Allah ndo kataka kukupa huo profesa. Mimi doktor, ndio kakupa hicho alichotaka kukupa. Sijui mimi master, si ndio? Ndio nilichopewa hicho alichotaka Allah kukupa. Mie bachelor, sijui huyu degree, sijui huyu, sijui mtajua nyie. Sawa eh? Kataka kukugaia kitu kidogo basi, alafu wajiona bonge la mwenye elimu, wajua nini we? We hujui hata kesho utamka vipi? Illa bimasha. Wasi'a kursiyuhu, imeenea kiti chake cha enzi, enzi yake Allah imeenea samawati wal ardh, mbingu na ardhi. Na hadithi nasema kursi, enzi ya Allah, wengine wakafasiri elimu yake, enzi ya Allah yani kiti chake Allah, kursiyo kimeenea mbingu na ardhi. Mtume salama anasema ukichukua kiti cha Allah na hii dunia kwa maana ya mbingu na ardhi, halafu uitupe kwenye hiyo kursi, ni sawasawa na bangili uliokwenda kuiweka jangwani. Bado eh? Bangili ndio dunia, mbingu na ardhi, kaiweke jangwani, lile jangwa ndio kursiu yenyewe. Manake kursiu ni kubwa zaidi kuliko dunia na mbingu na ardhi. Alafu kuna arshi, vitu tofauti hivyo. Tuko pamoja eh? Ni vitu tofauti. Ndio maana wafasiri wengine wanafasiri kwamba hii kursi, wanafasiri kwamba Allah ameweka miguu yake. Kwanza kushtuka, hii Allah ana miguu? Anayo. Kama hana miguu atakuwa kiwete ati, ila haifanani.
Na ndiyo maana ana sifa ya kutembea Allah. Ndio maana Mtume asema, Allah anasema wewe ukimfata yeye kwa kumtii shubiri moja, ye anakuja shubiri, ye anapiga nini? Wewe ukienda kwa shubiri, anapiga dhiraa, hatua, si ndio? Wewe ukipiga hatua ya dhiraa, ye anapiga nini? Baa. Kwa hiyo wafasiri wakafasiri kursi ni kiti ambacho Allah amekanyaga mwenyewe, ajua mwenyewe ukanyagaji unaolingana na yeye. Tuko pamoja? Kwa hiyo ni kubwa kuliko mbingu, kuliko ardhi na dunia nzima. Wasi'a kursiyu samawati wal ardhi wala yauduhu hifdhuhuma, wala haemewi Allah kuvilinda vilivyoko mote humo. Natumia neno kuemewa, eh? We ukipenda sema kushinda, havimshindi. Mimi nasema kuemewa linkaa vizuri zaidi kuliko kushinda kwa upande wangu mie, lakini we fasiri wala yauduhu hifdhuhuma, wala Allah havimshindi hivyo vilivyoko wapi? Samawati wal ardhi, vyote havimshindi kuvilinda. Mimi nasema kuemewa, si mnajua kuemewa? Maana yake shekhe, kuemewa ni kupi? Kuemewa maana yake wewe unamsikiliza huyu huku waja mwingine na yakupa shida, na huku kuna mwingine. Jamani, sasa nisikilize yupi? Maana yake unaemewa, au sivyo? Kwamba huyu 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 kwa wakati mmoja wote huwezi kuwa shughuli. Allah wote hao, sisimizi, kuku, ndege, binadamu, majini na wengine usiwajua, wote Allah anawa, wala haemewi kwamba kwanza sasa hivi Yesu, mimi sasa hivi nawalinda binadamu bwana, nye kwanza sasa hivi hapana. Haemewi. Wote anawalinda kwa wakati mmoja, anahifadhi kwa wakati mmoja, dakika hiyo hiyo, saa hiyo hiyo, sekande hiyo hiyo. Wala hana kwamba sasa hivi kaacha huyu hamtizami kwanza, amtizama huyu. Hiyo ni sifa yangu mimi na wewe, huwezi kutoka. Ndio tuna ule usemi muangaza mbili moja humtoka. Hiyo ni kwetu, sio kwa Allah. Allah aangaza zote na hatokwi tena moja. Ndio ile Allah anasema kulla yaumin huwa fi sha'n, kila siku, kila wakati Allah yuko kwenye jambo hili na hili. Tupo sasa hivi wanataka rizuku hawa, wanataka oksijeni hawa, au wanataka kutoa carbon dioxide. Kila yaumin huwa fi sha'n. Alafu si peke yetu binadamu, chukulia binadamu tu peke yake, wangapi hao? Alafu asiemewe yeye. Huyo unaonekana shekhe ana hatari huyo. Tena ana hatari. Yaani ukiifanya hivyo, ukiangalia basi utajua si wa kuchezea huyo. Lazima tu unyenyekee kwake. Maana kuliko internet shekhe, au sio? Internet sasa sote kwa Manzanteli pengine kila mmoja sasa hivi ana chati, si ndio? Lakini ukipiga unakuta unampata mtu, inafanya kazi eh? Lakini saa nyingine inaemewa internet, nakwambia simu unaopiga haipatikani, kumbe iko wazi, mwenyewe iko hapo. Inaemewa kugawa yale nini? Mawasiliano. Allah haemewi, na ana viumbe vingi, tena vingi havina idadi, na vyote viko hai na vinataka kuendeshwa, muendeshaji ni yeye. Vyote vinataka ruzuku, vyote vinataka kuvuta hewa, vyote yani mambo mbalimbali wanaohitaji. Allah haemewi. Ingekuwa mie na wewe hiyo riski tu basi, wengine wengekaa miaka 10 hawajapata, kwanza wagawa riski huku, hujafika huko kwengine. Mwambia subirini, ndio niko huku kwanza. Tena unatangaza sasa, tarehe fulani tarehe fulani tutakuwa jimbo fulani, na tarehe fulani tarehe fulani tutakuwa jimbo fulani. Kwa maana tarehe nyingine wale wengine wao riski kwanza wakae tu, sijui wataishi. Allah kwa wakati mmoja vyote kabisa, wala yaudu, haemewi.
Sema hashindwi eh? Hifdhuhuma, kuvihifadhi na kuvilinda. Wa huwa samiun alim, wa huwa al-aliyu al-azim. Na Allah al-aliyu ni mtukufu aliye juu ya kila kitu, al-azim na ni mtukufu. Wallahu, Allah al-aliyu ni aliye juu ya kila kitu, al-azimu na ni mtukufu. Allahu la ilaha illa huwa, Allah hakuna wa kuabudiwa kwa haki ila yeye. Alhayu, aliye hai, alqayyumu, mwenye kusimamia mwenyewe mambo. La taakhudhuhu sinatun, hachukuliwi na kusinzia, wala naum, wala kulala. Lahu ma fi samawati, ni vyake yeye vyote vilivyoko mbinguni, wama vyake kwa kuvimiliki na kuviumba, eh? Wama fil ardhi, na vilivyoko ardhini. Man dha alladhi, ni nani yule ambaye yashfau, anaweza kuombea, indahu, kwake Allah, illa biidhnihi, pasi na idhini yake. Ya'lamu ma baina aidihim, Allah anajua yaliyoko mbele yao waja, kwa maana yanayokuja. Wama khalfahum, na yaliyopita nyuma yao, maana yaliyokushatendeka huko nyuma. Wala yuhituna bishaiin, wala wao waja hawana lolote walijualo, min ilmihi, katika elimu yake Allah, illa bima shaa, isipokuwa kwa kile alichokitaka Allah kuwafundisha ndo wanajua. Wasa kursiyuhu, imeenea kiti yake ya enzi, samawati, katika mbingu, wal ardhi, na ardhini. Wala yaudu hifdhuhuma, na haemewi kuvihifadhi vyote vya mbinguni na ardhini. Wa huwa al-aliyu, na yeye ni yuko juu ya kila kitu, al-adhimu, na ni mtukufu. Allahu alladhi, Allah ambaye la ilaha yu'badu bihaqi, hakuna muabudiwa aabudiwaye kwa haki, illa huwa wahdahu, isipokuwa yeye pekee, duna siwahu, pasi si mwingine asiyekuwa yeye. Alhayu, aliye hai, hayatan kamila, mwenye uhai uliotimia, la mauta fiha, uhai ambao hauna ufu ndani yake, wala naks, wala hauna mapungufu. Alqayyumu, mwenye kusimamia, alladhi, ambaye, alqayyumu, mwenye kusimamia, alladhi qama binafsihi, ambaye anasimama mwenyewe. Fastaghna an jamii khalqi, Allah ametosheka, hana haja, si muhitaji kwa viumbe wote, hahitaji. Wabihi, na kwake yeye, qamati jamiul makhlukati, vinasimama viumbe vyote. Fala tastaghnia anhu, viumbe haviwezi kujitosheleza pasi na Mungu wao, hawawezi kuishi pasi na Allah. Fi kulli ahwaliha, katika hali zao zote lazima wanamtegemea Allah. La yaakhudhuhu nuasun, hafikwi na kusinzia, wala naumun, wala kulala. Kwa nini? Likamali hayatihi, kwa sababu ya ule ukamilifu wa uhai. Mie na wewe uhai wetu si sasa hivi sasa unakwenda kupiga usingizi, uenda kufa, watoa majambo, utajamba, utapiga mishuzi, utafanya utoke madenda, utoke na mate. Hata ukija uka shehe, we jana umenitia sema sio kweli, hujijui. Ni uhai ambao una mapungufu. Kwa Allah huo hauna, kwake ni kamili kabisa. Naumul kamal likamali hayatihi, wa qayyumiyatihi, na kutokana na usimamiaji wake. Lahu wahdahu mulku ma fi samawati, ni wake pekee umiliki wa vyote vya mbinguni, wa ma fil ardi, na vilivyoko ardhini. La yamliku ahadun, hamiliki yoyote, an yashfa indahu, kwenda kuombea kwa Allah, li ahadi, kumuombea yoyote, illa ba'da idhnihi, isipokuwa baada ya ruhusa yake, wa ridhahu, na kuridhika kwake. Ya'lamu ma madha, ajua yaliyopita, min umuri khalqihi, katika mambo ya viumbe wake, mimma wakaa, miongoni mwa yale ambayo yashatokea, wa ma yastakbilunahu, na yale yajayo, mimma lam yaqa, miongoni mwa yale ambayo hayajatokea lakini yatatokea. Wala yuhituna bi shay'in, waja wenyewe hawana lolote wajualo, min ilmihi ta'ala, katika elimu yake Allah mtukufu, illa bima shaa, isipokuwa kwa kile alichokitaka yeye, an yutli'ahum, kuwafundisha, alaihi, au kuwaonyesha kitu hicho. Ahata kursiyuhu, imezunguruka na kuenea kursiyu yake, wa huwa maudhu'un qadamai rabb, na kursiyu wanasema ni sehemu ya miguu yake miwili Allah. Tupo eh? Hafanani na ukaaji wake, tunaambiwa Allahu ala al-arshi stawa, eh? Kwa hiyo kwenye arshi amekaa ametulia, ukaaji ulinganao na utukufu wake, lakini kursiyu ni sehemu ya nini? Ya miguu yake miwili. Tunafahamiana hapo?
Hiyo picha tayari ipo eh? So umepata hiyo picha? Mbona mnaugua tu? Tayari eh? Haya. Tena kidogo. Anasema shekhe, wasi'a kursiyuhu, sawa, imeenea kursiyu yake, yani kiti chake cha enzi kimeenea wapi? Ahata, kasema eh? Ahata kursiyu, imezunguruka ile kursiyu yake. Na kursiyu asema wa huwa maudhu'u kadamai rabbi, hiyo kursi ni sehemu ya miguu miwili ya Allah. Ikiwa yeye ni katika arshi ndiyo stawa, kwa hiyo miguu yake kwenye nini? Kwenye kursi. Ndio nikasema hiyo picha tumeipata au bado? She bado? Usije ukapiga picha hii, picha ya kiufahamu tu. Hii picha nini? Ya kiufahamu, kwamba amekaa katika arshi, ukaaji unaolingana naye hauna kaifia. Ndio maana nasema alistiwai maarufu, Imam Malik akasema istiwai ni maarufu, wal kaifiyatu majhul, kaifia amekaa kaaje majhul. Wal imanu bihi wajibu, kuamini hivyo ni wajibu. Wasualu bihi bid'a, kuuliza sasa kakaje hiyo miguu sasa kaikaje? Tupo eh? Ndio maana mimi hapa nataka nitoe mfano, lakini siwezi kutoa mfano. Ndio maana nikakuachia mwenyewe kwamba hiyo picha itie mwenyewe. Imekuja? Jamani, kwa nini isije? Mtizame mie hapa nilivyokaa, nimekaa vipi? Miguu yangu basi picha haijaja tu eh? Lakini yake haifanani. Tupo eh? Yake vipi? Usije ukafanisha na hii ndio kuonyesha mie hapa. La, hii ala sabili ataqarrubi, ni kwa njia ya kukusogeza tu upate kufanyeje? Kufahamu na kuelewa. Bado haijaja? Jamani tena kama haijaja basi. Na maudhu kadamai rabbi eh? Anasema imezunguruka hiyo kursio bisamawati wal ard, imezunguruka mbingu na ardhi, ala siatihima, pamoja na ukubwa wa mbingu na ardhi, wa adhamihima, na pamoja na utukufu wa mbingu na ardhi, lakini kursiu imezidi zaidi. Sawa eh? Hiyo kursi imezidi zaidi. Wala yuthqiluhu, wala Allah yani hashindwi, haemewi, hakuna uzito kwake, au yashuku alayo, kumpa tabu yeye, hifdhuhuma, kuvihifadhi na kuvilinda hivyo vilivyoko mbinguni na ardhini. Wa huwa al-aliyu bidhatihi, naye Allah yuko juu kidhati yake, yuko juu. Tupo wa qadrihi, na kwa uwezo wake pia yuko juu, wa kahrihi, na kwa nguvu zake. Aladhimu fi mulkihi, ni mtukufu katika ufalme wake, wa sultanihi, na katika utawala wake. Allahu alladhi, Allah ndiyo ambaye la ilaha, hakuna kuabudiwa kwa haki, la ilaha, hakuna muabudiwa, yu'badu bihaki, ambaye anaabudiwa kwa haki, illa huwa, ila yeye, wahdahu, peke yake, duna siwahu, kinyume na mwingine. Alhayu hayatan kamila, aliye hai uhai uliokamilika, la mauta fiha, ambao hauna ufu, wala naks, wala hauna mapungufu. Alqayumu, mwenye kusimamia, alladhi, ambaye qama binafsihi, anasimama mwenyewe katika mambo eh? Fastaghniya an jamii khalqi, kwa hiyo Allah amejitosheleza kwa viumbe wake, maanake hana haja kwa viumbe, si muhitaji. Wabihi, na kwake yeye Allah, qamat jamiu makhluqati, ndiyo vinasimama viumbe vyote.
Fala tastaghni, viumbe haviwezi kujitosheleza anhu, vikawa havina haja ya Allah muumba wao. Fi kulli ahwaliha, katika hali zake zote, basi viumbe vinamtegemea yeye. La yaakhudhuhu nuasun, Allah hakumchukui kusinzia, wala naumu, wala kulala. Kwa nini? Likamali hayatihi, kwa sababu ya ukamilifu wa uhai wake, wa qayyumiyatihi, na usimamizi wake. Lahu wahdahu, vyake pekee, mulku ma fi samawati, umiliki wa vilivyoko mbinguni, wa ma fi ardhi, na vilivyoko ardhini. La yamliku ahadun, hamiliki yoyote, an yashfa indahu, kwenda kuombea kwake, li ahadi, kumwombea yote, illa ba'da idhnihi wa ridahu, isipokuwa baada ya idhini yake Allah na kuridhia kwake Allah aridhie. Ya'lamu ma madha, ajua yaliyopita, min umuri khalqihi, katika mambo ya viumbe wake, mimma waqaa, katika yale ambayo yalishatokea, wa ma yastakbilunahu, na yale yaliyoko mbele, mimma lam yaqa, ambayo hayajatokea, Allah anajua kwamba yatatokea vipi. Wala yuhituna bishai'in min ilmihi, wala wao waja hawajui lolote katika elimu yake Allah Taala mtukufu, ila isipokuwa elimu yao inaishia kwenye bima yale yale ambayo shaa Allah ametaka, an yatlahu, kuwafahamisha alaihi mambo hayo. Ahata kursiyu, imezunguruka kursiyu yake, kiti chake cha enzi. Wa huwa maudhuun qadamai rabbi, asema na hiyo kursiyu ni sehemu ya miguu ya Allah. Bisamawati, imeenea hiyo kuzunguruka mbingu, wal ardh, na ardhi, ala saatihima, pamoja na upana wa mbingu na ardhi, wa adhmihima, na ukubwa wake. Wala yuthkiluhu, wala havimshindi kwake yeye Allah, au yashuka alaiha, kumpatabu yeye, hifadhuhuma, kuvihifadhi. Wa huwa alaliyun bidhatihi, na Allah yuko juu kidhati yake, wa qadrihi, na kudura yake, wa qahrihi, na kwa uwezo wake. Aladhimu fi mulkihi, ni mtukufu katika ufalme wake, wa sultanihi, na utawala wake. Inshallah, naona muda umekwenda jamani, tuwekeni hapo eh? Wallahu a'lam. Naam.
Swala moja.
Yote shabi.
Swala langu liko kwenye upofu. Upofu kuzaliwa uko vipi? Umeitwa vipi?
Kuzaliwa uko kipofu, akmaha, akmaha,
Upofu wa kuzaliwa unaitwa vipi? Na ambaye upofu wa kuzaliwa unaitwa vipi naye?
a'ma. Sawa? Wallahu a'lam. Pia dhariri aliyepata upofu wa kuja baadaye anaitwa ama au dhariri, pia ni mtu ambaye ana ugonjwa vile vile wa upofu wa macho. Naam Sheikh.
Hii kusema Allah humpa atakaye. Na labda wengine kusema hii kwamba kuna watu wengine hawataki kwapi?
Ni ufahamu tu Sheikh, iko sawa hata wewe na mie wampa umtakaye.
Naam.
Hata wewe na mie unampa nani? Umtakaye. Msicheke. Eh? Allah anampa amtakaye. Kuna usemi si wa Kipemba ule, si kama ni nyimbo ile tupo wanasema kama hunitaki na mimi sikutaki na mume wangu jembe. Sikusikia nyimbo sio ya msewe sio ya nini. Kama hunitaki na mimi sikutaki na mume wangu jembe. Bado Sheikh Abdallah, bado. Allah anampa amtakaye. Tupo. Asiyemtaka hampi. We hakutaki wampa. Takuja sasa. Wewe Sheikh Abdallah, kuna mtu hakutaki wampa. Kwa wampa nani? Bado eh? Mtu nakana popoa sipopoa hivyo.
Allah ampa amtakaye. Amtakaye nani? Huyo anayemtaka Allah, Allah ndio humpa. Asiyemtaka Allah, Allah naye hana haja na we, hakutaki, hakupi. Narudia, Allah anampa nani? Amtakaye. Vile vile Allah anamuongoa amtakaye. Tupo? Yule anayemtaka Allah, Allah humuongoa. Tupo? Asiyemtaka Allah, Allah hamuongoi, amuacha na upotovu wake atakao. Ishakaa sawa? Allah ampa amtakaye. Shehe, ulivyoitikia bado. Umeitikia tu, lakini bado utikiaji wako unaonyesha kwamba bado. Lakini wengine si tayari. Bado. Mbona shehe iko wazi hiyo? Ndio maana nimekupigia mfano wako wewe na mimi. Tupo eh? Kwamba wewe na mimi na yoyote yule. Tupo eh? Ikiwa kuna mtu anakutaka wewe. Tupo eh? Kukutaka kwa maana si kukutaka kimapenzi, akutaka maanake anakujali. Si ndio? Shehe wamnyima huyo. Wampa eh? Kwa hiyo wampa umtakaye. Lakini mpaka umemtaka, kwa nini umemtaka? Kwa sababu anakujali, yeye anakutaka. Tupo? Kwa hiyo na Allah ampa amtakaye, yani huyo mja mwenye kumtaka Allah, Allah humpa. Ukiwa wewe humtaki Allah, maanake humjali, hakupi. Ndio maana yake. Lakini Allah humpa mpaka aliokuwa hamtaki. Allah yeye hana hivyo eh? Ni usemi kausema, lakini Allah wote hawapa, ila kuna utofauti tu. Hata kama humtaki Allah muasi, yeye anakupa. Kwani wa maasi si wapo wanaishi tena? Sipo? Si anawapa riziki, hapa riziki wangekuwepo. Kwa hiyo anawapa pia, ila kuna utofauti vipawa vyake kwa wale wanaomtaka yeye na wale wasiomtaka, manake wale wanaomjali yeye na wasiomjali. Wale ambao wanamjali Allah, basi Allah anawapa kwa sababu wenye wao wanamtaka Allah, na ndio maana wanamtafuta Allah kumjua. Sasa wale wanamtaka Allah eh? Kwa hiyo Allah humpa amtakaye. Tupo? Kwa sababu huyo anamtaka nani? Allah ampa amtakaye. Allah ampa amtakaye. Tayari? Kama tayari, wallahu a'lam.
Yule amtakaye inarudi kwa yule mwanadamu.
Ewa, mwanadamu anamtaka Allah, Allah anakutaka. Ndio ile ukinitaka nakutaka. Ndio ile nikasema ule wimbo sema kama hunitaki na mimi sikutaki. Sema sasa kama wewe sababu kwa sababu wewe sijui ndio utanipa chakula. Mimi jembe ninalo, mume wangu jembe, nitalima nitapata kula. Naam shehe.
Pakamu maanake pakamu pakamu
Na? Pakamu. Hilo hatujazungumza shehe.
pakamu
Tumezungumza.
hapa
Tumezungumza fakamu jamani. Shehe, tuletee swali kwenye maudhui eh? Tuko kwenye maudhui. Wewe unauliza fakamu, si ndio?
ndio
Hatujazungumza hilo. Kama naki ngapi au wangapi?
pakamu pakamu pakamu
Eh? Fakam. Si fakam hiyo?
ndio pakamu.
Fakam au sio? Ngapi? Manake ngapi? Yategemea sasa fakam nini? Lakini hajalizungumza hilo.
Kwa hiyo ukipata sasa ili kugawanyika kugawa kugawanyika vile
Si hajalizungumza hilo. Neno fakam na kujibu tu, lakini nilikuwa sikujibu kwa sababu nataka swali ndani ya maudhui. Hatujazungumza hilo. Ila neno fakam ni neno kam. Kama manake ngapi au wangapi, yategemea hicho unachokiuliza. Ni neno la kuulizia idadi.
pakamu napogawanyika na vipi?
Shekhe, njoo kwa darasa ya lugha. Nayo kule nyumbani darasa ya lugha. Sheikh Habibu unalifahamu?
Tunataka maswali ndani ya darasa, maudhui tuliozo. Hatujazungumzia fakam. Sasa utaka ujue neno kama maana yake yatumika vipi? Nikitaka kusema nataka nigawanye nisemeje? Njoo kwa darasa lugha, hatujazungumzia hili hapa. Ukitaka vigawanye maana yake ni taksimu hiyo. Lakini hilo hatujalizungumza hapa. Tuletee swali ndani ya nini? Ndani ya msomo. Kam hatujapita aya hata moja nasema kama. Tumepita jamani. Shekhe huko unaonekana umeulizwa huko kam. Sasa hiyo ukiwa unayo hayo maswali kama hayo tupo Maswali kama haya ukiwa unayo basi unaweza ukasubiri nje. Hatujasoma leo kamsha. Tumeanza kwenye tilka rusulu fadhalna mpaka kurusiu, hakuna hiyo neno kama. Au unasema kwenye Qur'ani limo. Ndio nilivyokusudia. Kwenye Qur'ani yamo tele, lakini hatujapita leo. Wallahu a'lam. Umeridhika shehe? Umeridhika eh? Inabidi uridhike inshallah. Kama utakuwa na swali nje ya maudhu basi nifuate nje. Sawa eh? Lakini ndani ya darasa tuulize yale yaliyo ndani ya nini? Msomo wenyewe. Wallahu a'lam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahimna ma lam nafham wa alimna ma lam na'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah.